Habari mtazamaji, niko katika viwanja vya Sabasaba na moja kati ya vitu nilivyokutana navyo vya kufurahisha ni hawa kuku ambao wana tofauti mkubwa na kuku wa kawaida. Nazungumzia kwenye maumbo, nazungumzia kwenye muonekano na nyama nyingi zilizopo. Mfano tu kuku mmoja hapa ana kilo zaidi ya 9. Sasa wewe jiulize, kuku uliyewahi kumla pengine ana kilo nyingi zaidi kiasi gani kulinganisha na kuku huyo hapa. Nitakukutanisha na mmoja kati ya wauzaji wa kuku hawa hapa, atakupa sifa kede kede ambazo najua zitakufanya ufunge safari kufika hapa viwanja vya Sabasaba kuweza kujionea, lakini pia kununua na kufuga nyumbani kwako. Mimi ni Lucy Samson.
Huyu anafugwa kienyeji. Ukiwa na shamba lako unamwachia tu kuku huyu, ana survive kama kuku wa kienyeji. Hana shida yoyote. Huyu akiwa na huyu kwanza ndio ana miezi 9 kwanza huyu. Anakuwa na kilo 9. Akiwa na miezi 9. Ina maana mwaka kadri anavyozidi kukua, akifika labda mwaka na nusu mpaka kilo 12. Maradhi yake ni kama kuku wa kwetu tu wa kawaida, wa kienyeji ya. Chanzo kama kawaida tu. Hili ndio yai la Brahma chicken. Kuku nao waona hapa. Kuku nao waona hapa, hii ndio yai lake. Kwa hiyo yai lake linakuwa sio kubwa sana, inakuwa kama kuku wa kienyeji wa kawaida tu, lakini ndani yake lina siri fulani ya kutoa kuku mkubwa.
Zaidi ya sifa hizo na uzuri wa macho, tovuti ya Chickens and More inasema kuku huyo pia anaweza kuwa mlinzi mzuri wa kuku wadogo dhidi ya wanyama na wadudu wanaowashambulia. Kumpata kuku huyo mwenye nyama nyingi itakulazimu kutoboa mfuko wako zaidi hadi shilingi 800,000 kwa kuku mmoja na shilingi milioni 1.6 kwa kuku wawili iwapo unahitaji kuwafuga. Gharama ya kumnunua kuku mmoja inaweza kununua kuku 114 wa kawaida wa kisasa wanauzwa shilingi 7,000 katika maeneo mengi jijini Dar es Salaam. Kwa familia inayopenda nyama wanaweza kula kuku hao kwa takriban miezi 4 iwapo watamla mmoja mmoja kwa siku. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kumnunua kuku huyo kwa familia za kipato cha chini ni anasa.
Kwa sababu kuku mmoja mimi namnunua 7,000 na mwenyewe namuuza kidale 3,000 tu, mtu analalamika. Je, huyo kuku wa 1,600,000 utamuuza kipande shilingi ngapi? Au robo utamuuza shilingi ngapi? Kwa swala kama hilo haliwezi, haipo, siwezi kuuza.
Kwa biashara hapana, bado hatujafikia. Kwa hiyo bei ni bado ipo juu sana. Kwa nyumbani huwezi kumudu hiyo bei, kwa sababu inategemea. Aidha labda wewe matumizi yako kwa nyumbani labda unatumia 20,000, sasa inakuja kugharimu tena 600,000, inakuwa sio.
Nimewaona hao kuku kiukweli, kwa sisi wafanyabiashara kwa eneo letu hili, kuku kama hao hawatatufaa kwa kweli, kwa sababu sisi tushazoea tukiingia sokoni hao kuku tunanunua 7,000, 15,000. Kuku wa bei sana baki kienyeji, pengine hapo tunamtumia kwenye chakula cha gharama kidogo, labda biriani. Kuku wa kienyeji tunamtumia tunanunua 15,000 hadi 20,000. Huyo kuku yai moja inauzwa 30,000. Unaona eh? Kwa mfano sisi kwenye biriani tunaweka yai. Biriani hakuna sehemu nyingi ukakuta biriani imezidi 10,000. Pengine labda umchukue kuku ufanye labda kwa familia au kwa shughuli, lakini kwa biashara ya chakula hawezi kufaa huku.
Kuhusu chakula cha kuku hao, Sebastian anatueleza kuwa ulaji wao hautofautiani sana na kuku wa kawaida. Wanaweza kula robo tatu ya kilo au gramu 750 kwa siku.
Huyo anakula nusu na robo, inamtosha kabisa. Nusu na robo ya chakula. Ya chakula ya ndio. Ndio. Kwa sababu ni mkubwa. Ndio.
Hata hivyo, Chickens and More inasema ufugaji wa aina hiyo kuku unaweza kuwa gharama zaidi kutokana na kuku hao kula sana kuliko wale wa kawaida. Kwa vijana wanaotafuta ajira, ufugaji na uuzaji wa kuku hao unaweza kuwa fursa mpya ya ajira kutokana na aina hii ya kuku kutokuwepo maeneo mengi.
Kuku kwa sababu kuku anatija kwa sababu gani? Ule kuku wa kienyeji akiwa mkubwa sana bei yake sokoni shilingi 15,000. Lakini huyu hapa sasa akiwa kama hivi hapa ni milioni na 500,000. Sasa unaona namna gani huyu kuku huyu ana bei kubwa kushinda hata wale wengine. Ndio. Kwa hiyo ukimfuga huyu unapata faida nyingi kushinda wale wa kienyeji. Wateja tunao wengi tu wa kutosha. Wateja hawa kuku bana ni watu wa kawaida tu wananunua, mtu anavutiwa naye kwamba amempenda muonekano wake, anaamua kumchukua kwenda kufuga pia.
Sebastian anasema wateja wapo wengi na huwa anauza zaidi katika mikoa ya Mwanza na Mbeya, na nje ya nchi anauza zaidi kwenye nchi za Uganda na Kenya, ambapo kwa siku hupokea oda ya vifaranga 30 hadi 50, idadi inayofanya mauzo yake ya kuku kuwa zaidi ya kuku 200 wanaompatia zaidi ya faida ya shilingi milioni 4 kwa mwezi.
Nukta TV,